Aina tano ya wanawake ambao ukifunga nao ndoa huwa ni rahisi kukutenganisha na familia. Sio jambo la kushangaza kusikia kwamba baada ya mwanaume kuoa mwanamke fulani, basi huyo mwanaume yani aliamua kutengana na familia. Hii ni kwa sababu anaweza akawa ameoa mwanamke ambaye ni aina hii ambayo nitaweza kutaja. Aina ya kwanza kabisa, wanawake wanaoamini ushirikina, yani wao na waganga ni kitu kimoja. Hao ni aina ya wanawake ambao mwanaume yote anapomuoa mwanamke wa aina hii huwa ni rahisi kuweza kumtenganisha yeye na familia kutumia madawa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya aina ya wanawake ambao kama ukioa alafu yeye anaamini sana waganga, basi fahamu kabisa kwamba ni rahisi kuweza kukutenganisha wewe na familia yako. Na pia aina ya pili, wanawake ambao wanaamini miujiza, yani wao kwa manabii huwa, yani huwakosi. Ni aina ya wanawake ambao endapo kama utawaoa huwa ni rahisi kuweza kutenganisha yani yeye na familia yako, kwa maana asilimia 99 ya manabii huwa ni waganga. Kwa hiyo kutokana na hivyo huwa anaweza akapewa dawa au anaweza kupewa uchonganishi fulani wa kinabii ambao ni rahisi kuweza kukushawishi uweze kutengana na familia. Anaweza akazungumza kwamba nabii ameweza kuzungumza kwamba familia yenu mama yako ni mchawi, ili hali nabii anakuwa anatafuta soko la kupendwa na watu. Kwa hiyo ikiwa utaweza kuoa mwanamke ambaye anaamini sana miujiza kutoka kwa manabii, ni aina ya wanawake ambao ni rahisi kuweza kutenganisha wewe na familia yako. Na pia aina ya pili, ya tatu, aina ya wanawake ambao hawaishi katika misingi ya tamaduni za Kiafrika. Hawa ni wanawake ambao huwa wengi wao wanapenda kufata nani tamaduni za kizungu au tamaduni za mataifa mengine, hali ambayo ni rahisi kuweza kukutenganisha wewe na familia yako. Na pia aina nyingine ya nne ya wanawake ambao ukiwaoa ni rahisi kutenganisha na familia ni aina ya wanawake ambao wao wanasikiza marafiki, yaani marafiki wao ndio kipaumbele kuliko kitu kingine. Hii ni aina ya wanawake ambao ukimuoa ni rahisi kuweza kutenganisha wewe na familia. Kwa hiyo ni mojawapo ya aina ya wanawake ambao ukiwaoa ni rahisi kuweza kutenganisha kabisa wewe na familia yako, ikiwa marafiki zake wataanza kumshauri kwamba kwa nini usikae na mume wako, ndugu wa mwanaume wa nini? Kwa hiyo hali hiyo inaweza kumfanya huyo mwanamke, kwa sababu ni kichwa kibovu, kwa sababu amesikiza pia marafiki, anaweza akaanza kutengeneza ugomvi kati yako na ndugu zako au na familia yako ili muweze kutengana. Na pia aina nyingine ya wanawake ambao wanaweza kutenganisha familia pale unapooa ni wanawake ambao wana ubinafsi uliopitiliza. Kila binadamu ana ubinafsi, lakini mwanamke au binadamu yeyote ambaye ana ubinafsi uliopitiliza, hususan mwanamke unapomuoa, huwa ni rahisi kukutenganisha wewe na familia yako, kwa sababu anahitaji aweze kupata hivyo vitu ulivyonavyo yeye peke yake. Kwa hiyo kutokana na ule ubinafsi uliopitiliza, inafanya aweze kukutenganisha wewe na familia yako kutokana na ubinafsi alionao. Yani anataka kama una gari basi yeye amiliki peke yake, hataki ndugu zako walijue. Yani yeye kutokana na ule ubinafsi uliopitiliza, endapo kama utamuoa, ni aina ya wanawake ambao ni rahisi kukutenganisha wewe na familia yako. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Na kama upo nje ya Tanzania anza jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Hakikisha unanicheki ili kupata video mbalimbali na uweze kujifunza kiundani zaidi, na kama unahitaji ushauri hakikisha unanicheki WhatsApp. Asante na karibu.